Tutumie kwa uelewa sahihi. Unajua kwamba nimevaa msalaba, hiki ni kisakramenti, ni kisakramenti, kina nguvu ya kimungu kama anavyosema Paulo Mtume, kina nguvu ya Mungu, nguvu ya kimungu. Ukitumia kwa uelewa sahihi. Naangalia na nyinyi mnaangalia, kwa mfano wachezaji wa timu kubwa kubwa huku, hata timu zetu za ndani ya Tanzania hii, kuna Wakristo wa Katoliki yuko kanisani mle, yuko uwanjani mle, anapobadilishwa anayetoka anapiga ishara ya msalaba, anayeingia anafanya ishara ya msalaba. Kabla ya kuanza mpira uko kati pale anafanya ishara ya msalaba. Tunamshukuru Mungu kwamba Utatu Mtakatifu anaomba ulinzi, anaomba mwongozo, anaomba ushirikiano katika mchezo ule, katika nguvu ya Utatu Mtakatifu. Tumshukuru Mungu. Wako watu wengine wanafanya tu kama fashion. Tumsifu Yesu Kristo. Kama fashion. Unaona mwingine anafanya mkono wa kushoto, haelewi. Tumsamehe, Mungu atusamehe sana. Mwingine anafanya kwa vile tangu alipofundishwa ishara ya msalaba, alipopata komunyo ya kwanza, na leo amekuwa mchezaji mkubwa, anafanya tu baba, anafanya hata anamalizia hivyo, lakini ni Mkristo Mkatoliki, anafanya kwa fashion, kwa fashion. Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Hebu tusitumie visakramenti hivi, tusitumie msalaba kama fashion. Tutumie kwa uelewa kamili kwamba ndani ya kisakramenti hii, ndani ya msalaba huu kuna nguvu ya kimungu. Kama anavyosema Paulo Mtume, kuna nguvu ya kimungu. Basi tuitumie kwa uchaji na uelewa kamili.